Maisha ya kushindana, tukipata kingi tunazozana. Heri nipate kidogo, amani iwe nami. Ni rahisi kupostiana vitu visivyo na maana, ubinadamu kazi. Yale mazuri mengi niloyafanya wayasahau, ila kosa moja walipiza kisasi. Nilikuomba msamaha kwa magoti nikashuka, kumbe mwenzangu ulijiwekea siri. Hivi unajisikiaje unavyonitenda mimi? Aibu ya wanangu nitaificha wapi? Naitwa Single Daddy, japo watoto siwaoni, na wendo mami, mami, mami.
Don't put me between a rock and a hard place. I've said if what I said is too much, then go free.
That budget iliwekwa no, it is not no. Ulimwambia nini?
Non-negotiable.
That's what he said.
Yeah. Non-negotiable.
Yeah. So you cannot bargain.
Hapana, nimewaset free. Hawa ni watu wangu. Pale roho yao inapenda. Sawa. So, kama hiyo ni too much, peana free. Or set pale unataka.
Wanja. Sasa babako unasikia akiongea nini?
Mimi sitaki mnipeane free mwanzo.
Wow, ni wakati mwingine tena tumeitwa, tumepigiwa simu, tukaambiwa kuja hapa mbio sana, niko na maneno ya kusema, ya kutangaza ama ya kusema. Kwa hivyo tunaomba nafasi sababu ya Stana yuko na sisi hapa, ameenda shughuli ya biashara. Kwa hivyo kama muoni, shukuru bado tuko na nyinyi. Kwa hivyo dada Sarah, umetuita hapa ukatuambia njooni hapa. Nataka utuambie kwa nini umetuita.
Mimi nimemuita juu ya huyu msichana wangu. Tena kuna mambo niliona kwa mitandao. Huyu msichana wangu alikuja akanielezea hawaelewani na bwana yake. Alafu kwa mitandao bwanangu nilishangaa sana. Bwanangu alishida akisema mimi ndio upenda pesa. Lakini yeye nilisikia akiitisha Jack mali, pesa mingi, sijui ng'ombe ngapi, mpaka ile sijaisikia na masikio mtoto akiolewa anaitishangwa. Mi sijaisikia.
Kwa hiyo mali
mtoto akioa ile anaitishangwa.
Hiyo mali ilikustua sana.
Ilinistua na sijaisikia mambo kama hiyo. Tena mi niliona ananichafua hata nikipita kwa barabara. Watu wananiuliza, kwani huyo msichana wako ni gold ama ni nini? Ati anauzwa hiyo pesa mingi hivyo? Anauzwa hiyo ng'ombe mingi hivyo? Sasa huyu mzee wangu kila wakati ni kunikasirisha. Nikimwambia tuongelelee kuhusu kitu, ananigobanisha, ananipigia kelele, ananiambia yeye ndio kichwa, yeye hawezi sikia. Sasa hiyo mambo imeniudhi sana. Tena kuona mtoto wangu tena amekuja hapa kunililia tena. Na vile nilikuwa nataka aolewe na huyo kijana, nikasikia vibaya. Anamharibia maisha.
Mathew yako wapi? Tumeingia hapa tumuoni.
Mathew saa ile amekasirika. Asimamangi kwa nyumba. Kazi yake ni kuenda tu, ananiambia naenda kanisa. Na anaenda tu.
Kwa hivyo
saa hii nafikiri ako kanisani.
Kwa hivyo unaumia sana na hiyo mali ambayo alisema, maana mimi nikiangalia pale alikuwa amesema milioni 10. Akasema pale si inaitwa boat. Boat ngapi? 20. 20 of them. Alafu tena akasema nini alisema director pale nyuma? Kuna alisema nini?
Ng'ombe.
Ng'ombe ngapi? Ng'ombe 20. Alafu ngamia. Alisema pia ngamia, si ndio? Alisema ngamia.
Mpaka huyo kijana, huyo anawa Wanja. Nilisikia Wanja akiniambia, alimwambia kama babake anaitisha hiyo mali yote, hajui kama wataelewana. Lakini kijana mwenyewe anapenda Wanja. Wanja alikuja kaa analia, analia. Sasa namhurumia na shidwa. Mimi kama mama yake nitafanya nini? Nitafanya huyu mzee namna gani?
Alikuwa ananiambia mimi ndio napenda pesa, lakini saa hii mmejionea yeye ndio anapenda pesa kabisa. Hata mali.
Ati ujengewe apartment.
Wacha kulia. Sasa wewe unalia nini?
Ati ujengewe apartment mbili.
Alikuwa ananiitishia mpaka ati nijengewe na huyu kijana, nikashindwa. Sasa akitupatia kijana, akitupea hiyo mali yote, watabaki wakikula nini? Huyu mtoto atakuwa akikula nini huko? Kwa ajili kijana anaweza peana ndio, lakini wabaki bila kitu.
Wanja.
Eh?
Shida ni gani?
Acha ni kulia tu, hata hiyo mambo ako na uchungu nayo, vile anapenda huyo kijana, amepigania huyo kijana, amepigania mpaka ako maarama ile aligwarwa na wale wasichana rafiki yule msichana rafiki ya bwana yake Husna.
Husna.
Ako na maalama.
Mama.
Sasa akifikiria hiyo, huyu mtoto analilia kabisa kabisa.
Wanja, tuambie. Shida ni gani?
Bwana producer, sijui nianzie wapi, nimalizie wapi.
Muelezee, muelezee.
Niambie tu.
Hii ndio imefanya nimuite huku Pastor Show akuje ili watu wajionee bwanangu ndiye anakuwaga anapenda pesa hata kuliko mimi.
Wanja, ongea.
Mimi wacha nikuambie bwana producer, huyo Jack mwenyewe nampenda sana, lakini kulingana na kenye babangu anaimuitisha huku akukariki, sijui kama sai, hata sijui kama bado tutaendelea pamoja, sijui.
Jesus, Jesus, Jesus. Is love.
Amefika. Ndio amefika.
Unamsikia?
Oh, Jesus is love. Pastor Show,
Yes.
kuna press conference hapa kwangu
Ni kuitwa si tumeitwa.
tena na nani?
Na bibi yako.
Tumia lugha ambayo ni respectable, sema Mama Sarah.
Mama Sarah ama mke wako.
Mind your language.
Yeah.
Anasema bibi yangu Mama Sarah, yule ni mama mwenye hekima zake.
Oh.
Sawa?
Yeah.
Karibu.
Asante.
But I hope unajua mimi I'm in a Jesus mood. I'm in a Bari bwana DOP.
Kaa.
Bari bwana DOP.
Songea tu hapa karibu. Songa songa tu.
Ndio nimezoea. Lakini muwe mkini notify bwana. Don't just come to my house within no notice, mshafika hapa. Hii imekuwa press center.
Mimi ndio nimewaita. Niko na uchungu. Niliona kwa mitandao ukiitisha bwana ya Wanja mali.
Wanja na bwana. Wanja na bwana.
Si ako na rafiki yake yule kijana Jack.
Ni bwana yake.
Yeye ndio anamuoa.
Anamuoa wapi?
Anamuoa, wewe ndio uliitisha mali mingi. Wanapendana. Ona Wanja ni kulia tu. Amekuja hapa kaa analilia mpaka nikaita Pastor Show.
Analia kitu gani?
Analia uliingililia ndoa yao, unaitisha mali mingi, ng'ombe mingi.
You got your own mouth. You got your own mouth. Can you speak? Unalia nini hapa?
Dad, mbona unanifanyia hivi?
Kufanya nini?
Mbona unaitisha hizo mali zote kwa Jack? Mbona unamuitisha hizo vitu zote?
Sasa nyinyi, what kind of women are you? What kind of women are you? Hamtumiangi hapa huyo mtu. Eh? I had one on one, man to man talk. Mimi na huyo bwanako na yule anko yake, three men wameketi chini hivi. Si shangazi yake alikuja hapa kubembelezana ni kuache uolewe huko. Si walikuja hapa? Wewe. Si hao watu walikuja hapa?
Walikuja.
Wakituma ule shangazi kama ambassador, wakibebana sijui ngapi.
Walikuja.
Ni kama mtu hana hata babake, babake sikumuona hapa. Niona huyo, what do you call it? Huyo uncle wake, shangazi wake.
Njoba, Njoba.
Shangazi ndiye alikuwa spokesman hapa. Walikuwa wamekuja kufanya nini hapa?
Walikuwa wanakuja kuogelelea juu ya Wanja.
Sio kuongelea juu ya Wanja, they have no jurisdiction over Wanja. Walikuja kubeg hapa hivi waachiwe msichana waoe. Na mimi nikawaambia mtumie akili yenu.
Mtumie kichwa yenu. Mimi have got no issue Wanja kuwa married, but married to what? Married to who?
Na mbona unaitisha hizo vitu zote?
Lakini hiyo mali yote unaitisha ni ya nini kama unataka Wanja aolewe?
Kwa vile hakuna mtu pale. That person does not even have documents. Hana hata documents.
Nilikwambia kitabu ako na mali, ako na mali huko France.
Hiyo ndio nyimbo yako, mali, mali, mali. Hata mtu anaosha barabara France yuko na mali. Unafikiri hatujatembea nje? Unafikiri hatujatembea nje ati mali unaniambia mali hapa? Usikuje hapa na kwaya ya mali. Ule mtu could not even produce his papers, personal papers. Hangeweza kuproduce. Nilipoketi yeye na mpango wake nikamuuliza documents zake. He does not even have his own documents. Hana.
Ile upendo anapenda Wanja, hata ashughuliki na hizo document.
Mtu akija hapa ati amependa Wanja, amependa Wanja, amependa wewe.
Anashughulika na love.
What is wrong?
Wanapendana, ona msichana, ona Wanja vile analia.
What is wrong with you? Huyo mtu anapenda Husna, anapenda Wanja, anapenda sijui Husna, sijui Muna, anapenda who?
Ananipenda. Ananipenda mimi.
Ananipenda.
Dad, mbona ulinifanyia hivi?
You're hopeless. You just hope you're a disgrace.
Dad, si uko na mali, si uko na mali mingi.
Mali kitu gani?
Sasa mbona unamwambia
I am not interested in that fellow's money. Huyo mtu nakwambia anaosha barabara Ufaransa huko.
Mi kwanza ile kitu unishangaisha.
He's a road sweeper.
Wakati ulikuja kwetu kunioa, kuuliza habari ya kunioa,
You are not listening to what I'm telling you. Just listen to what I am saying.
hata ulikuwa unanyenyekea hivi.
Hamnisikizi. Hiyo ndio baya yenu, hamnisikizi. Niko na sababu zangu.
Uliitishwa mali kama hiyo, unaitisha nini bwana Wanja?
Ngoja niongee. Mali, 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 mali kitu gani?
Ulimuitisha kama hiyo?
I don't care about mimi sijali about mali yake. I'm not even interested in hizo mali zake. What I am saying ya kwamba this is a person of no fixed abode, no identity. Wamepack huku kwa shangazi yake siku ngapi? Babake alipiga mbio akatoka akaenda kule ameenda. Bado unataka kusukuma mtoto wako huko. Baba huyu kijana yuko wapi?
Mbona unafugia Wanja? Wanja unamfugia Wanja anataka kuolewa, sasa we umemfuga hivi.
Use your brains. Anaenda wapi? Wanja unataka aende wapi? Baba na mama na nani walikuwa wamekuja hapa? Where is that man? The head of the house. Mimi I'm here fighting for Wanja, my daughter. Where is the father of that man?
kwa
Yuko wapi?
Hiyo siamini ni kufight.
biashara zake?
Hiyo ni kuzuia mtoto asiolewe.
Where is the father? Si unijibu na kuuliza maswali, si unijibu na kuuliza maswali. Baba yake mtu yuko wapi?
Kwa biashara zake.
Documents za huyo mtu nimemuuliza documents, hana documents zozote.
Documents zingine nilisikia mamake ndio mwekea.
Na kwa vile mmejitupa huko, kwa vile sikia vile unaongea, mamake anamwekeanga ingine.
Mamake anamwekeaga zingine. Sasa
Huyo ni mzee wa miaka ngapi awekee documents na mamake?
unajua vijana ni wa kutembeleana. Sasa
Ule ni kijana gani ule mzee unamuita vijana? Ule mzee unamuita kijana, kijana gani?
mzee nilika yako.
Unatupa msichana wako, unatupa msichana wako kwa hata mtu ambaye humjui.
Huyo ndio mzee.
I've told you clearly that man has got no documents. He could not produce, he could not present documents to me. I asked for documents.
Sasa wewe umekuwa mlango ya kufungia ndoa ya Wanja, umekuwa mlango. Sasa nifanye nini? Wanja unataka azekee kwa hii nyumba, hutaki atoke kwa hii nyumba.
Go ahead, go ahead, peana Wanja bure. Peana Wanja bure.
Mama shakubali niolewe.
Mimi nilielezana hizo vitu maana nilijua hapa ni upuzi. Hakuna mtu hapo. Mtu.
Hiyo ndio ilikuwa inafanya useme ninunuliwe ma apartment.
Yes. Mtu ambaye hana hata document.
Kuna ng'ombe sijui 100.
Na gongo gongo hapa na maconmen ambao wanajifanya sijui anaishi wapi, anaishi wapi. Cannot even identify himself. Ndio wengine mnajibebanga mnaenda huku kwa Waarabu, Waarabu huku mnateswa huku mnakuwa slaves huko. Unataka mtoto aolewe na mtu ambaye hatajulikani anafanya nini? Hana hata documents. Think.
Na mzee umekuwa mkali sana.
Na mimi
Sijui kwa nini utakagi Wanja atoke kwa hii nyumba.
msitaki mnibabaishe babaishe na mambo za hizo pesa. Hiyo ilikuwa ni mzaha because this whole arrangement ni mzaha. Hapa kuna ndoa, hii ni mzaha.
Sasa unataka mtoto afanye nini? Ukimwambia hakuna ndoa na vile
Unataka niende wapi?
Mimi namwambia hakuna mtu.
anapenda Jack, na Jack vile anapenda Wanja.
Hakuna mtu.
Sasa itakuwa namna gani?
Unataka niende wapi?
And if you want, sikiza.
We nyinyi ndio mnafanyaga watoto
Unataka niende wapi?
Sikiza,
Unataka niende wapi?
wajiue.
sikiza, ndio huyo. Peana.
Sasa mama shakubali niolewe.
Peana.
Mama unaitisha
Si ulitoka hapo ukaenda huko. Si ulitoka ukaenda huko, ulifanywa namna gani huko?
mimi sawa sawa.
Ni nini mnataka muone nini?
Hiyo ni mambo ya mama yake, si ya Jack.
Mnataka muone nini ndio mjue?
Ni mambo ya mama yake, si ya Jack.
Sikiza.
Eh? Jack anampenda Wanja.
Anyway, me I am done.
Mama yake ndio alikuwa na maneno maneno mingi.
Mimi position yangu ni hii.
Na wamama tumezoea hiyo maneno kwa wamama wengine. Kuna wengine wamama wako na baraka baraka.
Kwanza ule hata usipime ati kwa mama wengine. That's a very strong woman huyo.
Amefanya hata bwana yake ametoroka, ameenda kule, ameenda. Sio kama wewe.
Strong woman na amefukuza na hiyo mdomo yake.
Unaona akimpigania, unamwona anapigania kijana wake. Wewe mbona usimpiganie msichana wako?
Hiyo mdomo yake ndio ilifukuza bwana yake kama ujui.
Ati nini?
Huyo mama boma yake hata ikaliki.
Na sasa huyu atakaje huko kama hiyo boma ikaliki?
Huyo ni wa Jack. Hakuna mahali wataguzana na
Na nitakaa kwa Jack.
You are too desperate.
yeye.
Unaingiza mtoto wako kwa shimo ya nyoka, unajua very well kumbe akukaliki.
Hakuna mahali.
Na unataka mtoto wako aende huko. What kind of a mother are you?
Sasa mtoto akikaa hapa, nani atakuja kumuoa kama huyu?
Mimi sijasema kae hapa, kwani Jack ndio mwanaume peke yake?
Hata mwingine utamfanya tu hivyo.
Sinampenda.
Kama unafanya huyu na yule atakuja, si utamfanya tu hivyo.
Anyway,
Wewe ni mtu wa kutulia kweli? Wewe ni mtu wa kukubali kijana?
nimekupatia go ahead.
Ai.
Nimekupatia go ahead. Mpeane free.
Na wewe umeshakupa.
Wewe enda free. If you want to be married, enda free. I've released you.
Mi ushindwa.
Enda uolewe.
Huyu mzee anakuanga mzaa.
Sikiza, hizo ngamia nilikuwa nazifanya mzaha because I know there's no substance there. Hakuna mtu hapo. Huyo mtu ambaye unajifanya umependa penda, there's nobody there, there's nothing there.
Na kaa zikiletwa, si ungechukua?
Nani?
Wewe mi nakujua na pesa.
Unafikiri mimi ni wewe ambaye nilikwambia dola 2,000 za watu? Nilitupa huko kama nini?
Mi nakujua na pesa. Unajua watu hawakujui. Mimi ndio nakujua. Mi ndio nakaa na wewe.
Unanijua wapi? Unanijua wapi?
Nakujua na pesa.
Unanijua wapi? Kama ungenijua ungejua how to handle me. Kama ungekuwa unanijua ungejua how to handle me. You don't even know how to handle me. Alafu unanipiga piga domo hapa. When I'm fighting for my own daughter unanipiga piga domo hapa.
Kuna maneno nakwambiaga usinikumbushe ya kitambo.
Nini?
Unaniambia nini sasa?
Kitambo gani?
Hiyo unasema ati sijui kukuhandle, sijui kukuhandle. Ndio ilikuwa inafanya uradalada na huko.
No, angalia. Angalia zile vitu sasa unafikiria.
Wewe tuongee mambo ya Wanja.
Angalia zile vitu unafikiria.
Wacha kuniletea mambo ya kitambo.
That's not what I'm talking about. I'm not talking about that. Unaona? Unaongea ambao vitu mimi siongei juu hizo. Mimi naongea juu ya use your common sense. Uone huyu mtoto anaingia kwa shimo ya nyoka.
Dada, hapo hakuna shimo.
Bwanake si shimo ya si nyoka.
Wewe umemjuaje?
Huyo ni kijana mzuri, kijana mzuri.
Kwa vile uliishi naye hapa wiki mbili ndio umejua kijana mzuri mkiishi hapa peke yenu. Kwenda huko.
Wewe ni kijana amenyenyekea.
Sana.
Hata akisalimia mtu anafanyanga hivi.
Na nawapenda sana.
So what do you want? What do you want?
Mimi nataka upunguze hiyo mdawari yenye uliitisha.
You can go free. Enda free.
Siwezi enda free, dad.
Enda free.
Mtoto apewa nangu bure. Ai.
Alafu
Umwambie aende free.
hauna msimamo, hauna msimamo.
Niko na msimamo, wewe ndio uliitisha mali mingi.
Kama ile
Kama ungeitisha
ni mingi, kama ile ni mingi, ikiwa ile ni too much, kama ile ni too much, mimi nimempeana free.
kidogo hapo afadhali.
Dad, usinipeane free.
Na wewe ndio utamsindikiza huko, sio mimi.
Usinipeane free, dad.
Kwa hivyo inamaanisha ile mali uliitisha haikuwa haukuitisha ukimaanisha.
Sasa unajua mimi naongeanga na watu.
Ilikuwa ya kufuku, ni kama ilikuwa ya kufuku.
Kama kuna mtu ambaye yuko substance naongea naye, I will talk. So pale nilikuwa naongea na nani? Nilikuwa naongea na nani? Si ni mjomba tu nilikuwa naongea naye. Si ni mjomba nilikuwa naongea naye.
Si huyo ndio anasimamilia kijana wake.
Ama wewe uko?
Huyo ndio alikuwa anasimamilia kijana wake.
Ilikuwa.
Yes, but it does not make the decisions. The decisions are made by the man.
Si pia mjomba ni man.
Mjomba atakuja kumkalisha na huyu kwa nyumba yao. Eh? Atakuja kumkalisha na huyu kwa nyumba yao.
Unajua msimama, mjomba anasimama kama baba, kama baba ya kijana.
Baba kijana ameenda wapi?
Ako kwa biashara zake.
Sikiza. Kwa biashara zake. You have all the excuses and all the explanations for the inexplicable. Mambo ambayo hayaeleweki, nyinyi mko na majawabu, mmejua. Nyinyi mmejua mambo za huku kualiko hata wewe wenyewe. When I asked the boy where his father is, he had no answer. Hangeweza kunijibu babake yuko wapi. Nikimuuliza wapi babake nikae naye man to man, he had no answer.
Vile tu uliambiwa na mjomba ndivyo babake angesema.
Kwenda huko.
Hivyo hivyo.
Kwenda huko.
Hakuna kitu ingine angeongeza.
Mbona Wanja hakuwa represent na mjomba? It's because I'm here, a father. Sitaki mtoto wangu aende pale hakuna pale mzee anatoroka bibi yake na kijana wake anatoroka akipiga mbio anaenda wapi? Hiyo ni boma gani unataka mtoto wangu aende? Nijibu babake.
Nakuuliza miaka ngapi Wanja atakaa kwa hii nyumba?
Mimi
Ndio ujue amekuwa mkubwa wa kuolewa.
nimesema mpeane free. Kama ni pesa unafikiri inanisumbua mimi. Mimi si wewe. Aliyekwamia $2,000, give her out, mpeane.
Dad, siwezi peana tu hivyo bure bure. Siwezi peanwa hivyo.
What do you want?
Nataka tu upunguze hiyo dawari uliitisha huko.
To what? To how much?
Watu punguza. Mimi siwezi kuambia venye Mungu utanipoza.
To how much? Wewe ndio unajua your worth. How much are you worth?
Sasa hiyo ni kutusi mtoto ama unamwambia namna gani?
Si nimesema kile nimesema.
Huyu ndiye anajiuza ama ye ni mali analetewa?
Basi msaidie.
Sasa we unafaa uongee na wenye mali, si Wanja.
Mali gani?
Waja ndio jina ingine umekuweka.
There's nothing there. Don't talk to me about mali. Mali gani? Wenye mali, wenye mali kitu gani?
Wenye mali ni wale wanaoa Wanja, ndio wenye mali.
Wale wanaoa na kina nani hao? Ni kina nani hao?
Na Jack
Unajua Jack ni nini?
ndio anaoa Wanja.
Mtu hana documents.
Ako nazo.
Ziko wapi?
Alikwambia aliacha huko huko.
Akudanganye we, not me.
Sasa mali ya Jack unaifuatilia nini?
Akudanganye, akudanganye wewe.
Unataka kujua documents za Jack
Mimi nataka kujua, yes, I'm doing due diligence.
ya nini?
Nafanya kile kinaitwa due diligence. I'm not throwing my daughter into the dustbin. I am doing due diligence.
Unajua anaweza onyesha wewe makaratasi na wakose kwenda kusikilizana kulingana na hii mdomo yako unapanua kupanua. Kila saa ni makelele.
Chunga lugha yako. Kupanua panua mdomo. Unaongeaje mbele ya mtoto? What language is that? Chunga lugha ile unatumia.
Sasa hii makelele unapiganga.
Mimi sipigi kelele. Wanja, my dear. Don't you see you're throwing yourself desperately at a man?
I'm not. I'm not. I'm not.
A man of no fixed abode? Eh? A man with no documentations? Uoni?
Huyu ndio napenda.
And that mother-in-law, eh? Ambaye anatawala boma mpaka bwana yake ametoroka, amewacha kijana huku. Eh? Uoni ni shimo nyoka unaingia?
Mungu atambadilisha.
Okay. Sawa sawa. Sasa wewe amua bei ya dota yako. Amua.
Dibei.
Yeah. Umesema mimi nimeweka bei ya juu sana. Amua ile bei unataka.
Mi siwezi amua kwa ajili mali si mimi ninalete.
Kwani mnapigia bajeti mtoto wenyu?
Hadi wananibaginia.
Eh?
Hadi wanabageni.
Yaani
Si ndio nashindwa.
Si kile nilisema imesemekana is too high.
sasa yaani mimi mmeshaanza kunibaginia kama ng'ombe.
Na umekuja kulia hapa kama nini?
Mnanibaginia mimi kama ng'ombe mimi.
Umekuja kulia hapa, umekuja kulia nini?
Mnawezaje nibaginia mimi? Eti wewe sema bei yako na wewe sema yako.
Yeah, because what I proposed nimeambiwa is too much. So huyu ambaye anajua that is too much aseme ile ambayo sio too much.
Hiyo ilikaa kaa kufukuza kijana. Unajua akiangalia mfuko yake labda hafiki hiyo bei.
Haiwezi fika hapo.
Mathew, unakumbuka kila kitu ulisema?
Hafiki hiyo kitu.
Unaweza kumbuka kila kitu ulisema?
I don't remember.
Milioni 10.
Imagine.
Aya, ukasema 2 apartments ya Dasara, alafu ukasema ng'ombe 20,
Za mama huyu ambaye anapenda pesa huyu. Yes. Alisema kuna mang'ombe. Nilikuwa nauliza huko kwa kuna nini?
ukasema ngamia,
Alisema kuna ngamia huko pia nikasema.
ukasema pot.
Thao.
Ukasema pot ngapi? 20.
Imagine, imagine.
So sasa hiyo inaona, alafu yeye akasema ataleta gold, ni chain gani ile? Golden chain.
Nikamwambia hiyo mimi I'm not interested in. Hizo bling bling.
So nafikiria hiyo ndio bajeti ulimwambia.
Yes.
So hao wanasema hiyo bajeti inakaa ni kana kwamba nyinyi hamna mali.
Punguze. Ama inakaa ni kana kwamba hutaki Jack anioe.
Ni kana kwamba pia hutaki Jack amuoe. Ni ukweli.
Who does not know who the Matthews are? Sasa hao ambao hiyo bei is too much for them, so waseme bei yao.
Sasa sisi tuko na mali.
I've got no issue. Mimi sina issue.
Hata sijui kwa nini Mathew anaongeza hizo vitu mingi na mali ako nayo.
Basi si nimekuset free. Nimekuset free, peana free.
Hiyo ni kuonyesha hutaki wajaende huko.
Peana free, sijakataa.
Unataka washindwe kulipa hiyo mali ndio asiende huko.
Nilienda kufanya nini huko? Nilienda kufanya nini huko? Nilienda kufanya nini huko? Si nilikuwa nishapeana.
Sasa unasema tena wanipeane free aje? Wanaume unaweza nipeana aje free?
I don't understand you people. What do you want? Nikisema hii is too much, nikisema enda tu basi uende hivyo. Pia hutaki. What do you want from me?
Mimi nataka upunguze.
This is catch 22.
Usinipeane
Don't put me between a rock and a hard place. I've said if what I said is too much, then go free.
Mom.
That budget iliwekwa, no, no, it is not no, no. Ulimwambia nini?
Non-negotiable.
That's what he said.
Yeah.
Mimi nataka tu.
Non-negotiable. Yeah.
So you cannot bargain.
Hapana, nimewaset free. Hawa ni watu wangu. Pale roho yao inapenda. Sawa.
So
Kama hiyo ni too much, peana free. Or set pale unataka.
Wanja. Sasa babako unasikia akiongea nini?
Mimi sitaki mnipeane free mwanzo. Juu pia nyinyi Na tena pia
Mimi ile kitu ilikuwa nataka ni wakiongea na wale, kama hata kama ni mjomba ama yule wataongea na yeye. Awache kujikaza na hiyo mali mingi. Awache kusema mali mingi.
Sasa unarudia, you're just repeating yourself. You're like a record stuck on a groove. Unajirudia, nishasema that is too much. Basi iweke pale unaitaka. I've set you free. Iweke pale unataka. Or peana free.
hapana.
I'm okay.
Msinipeane.
Mimi sijaiona mahali wa mama wanaongelelea kuhusu mahali.
She wants to be. Then why do you open your mouth when I'm talking? Mbona unaingilia my affairs?
Nahurumia mtoto, si ati nini?
Kama umejua ni department yangu, then leave it to me.
Mtoto ndio nahurumia.
Unahurumia nini? You are desperate.
Siko desperate, ni huruma.
Huruma gani? No, you are desperate. Huruma gani?
Nashindwa huyu mtoto atakaa kwa hii nyumba kwa miaka ngapi?
Sio lazima kae hapa.
Mtoto amekomaa, rika yake imeolewa, unataka tu aje akae hapa.
Unataka waone? Unanisikiza ama usikizi? Yule mtu he does not even have documents. Hata kile anafanya Faransa sijui ni nini. Wale ni wale wanaosha barabara huko Faransa, huko kufagiliwi kama huko kwenu, barabara huwa zinaoshwa. Hawa ni wale wanaosha barabara huko Paris. He does not even have documents.
Si mtu anza pale chini, alafu akishikana na Wanja wataenda kufanya biashara zao na wainuke.
Then come clean. Then come clean, aje aseme mimi naosha barabara ya Ufaransa, tunaanza tu. Nitampatia hata capital ajijenge. Nilisikia hata Husna ndio waliwapatia capital sijui ya kufanya nini.
Mathew, mimi nakujua. Hata akikuja ati ajiseti free akuelezee, mimi nakujua. Mimi nakujua we ni hardcore. Hardcore. Yule hata ukimuelezea hii hasikilizagi mpaka ile amesema ikuwe ndio hiyo. Nakujua, nimekaa na wewe.
Jack is somebody mwenye ako na biashara na ni mtu ako na hata ako na pesa zake, so naonaga kana kwamba hana haja hata na Jack ako na pesa.
None of your business. None of your business. This is a family affair. None of your business. Don't come here kutuambia Jack kuna yake. I don't care. I've done my due diligence. Mtu hana hata documents. Documents zake zimekwama wapi? You see?
Are you ready to umpeane kwa Jack?
Si nimesema akitaka kwenda free aende.
Hiyo amempeana na roho safi kweli?
Siwezi enda free.
Hiyo kusema ende free amempeana na roho safi Wanja?
Okay, basi.
Wewe unaona babako anakupeana na roho safi kweli?
If that is the case, then alete ile pesa nimeitisha. Kama si hivyo, walete ile pesa mamake ameamua. I've got no problems. I've no qualms. I've got no issues.
Unajua unaweza muitisha kienda kule apate hakuna hata dururu kwa hiyo nyumba. Watakula nini? Huyu mtoto ataenda kukula nini?
That is why ndio kwa ajili nimekupa fursa. Ukitaka mtoto wako aende hivyo, go ahead, peana. Ukitaka kupunguza, punguza ile kiwango unataka. What are we wasting time here for? Eh? What are we wasting time here for? Ama ulikuwa unatakaje?
Nataka upunguze hiyo dowry payment. Upunguze tu tafadhali dad.
Wewe unajua huyo bwana yako, so called bwana yako, hebu ipunguze kwa ile level unataka.
Unajua msichana hawezi jiuza, hawezi sema nataka kitu fulani. Wewe ndio unafaa useme. Lakini hiyo ni mingi.
Sasa mimi a very successful businessman ambaye yuko Ufaransa na nini na nini, nishamwambia kile nataka.
Lakini naona hiyo ni too much dad.
Na kwa vile najua hakuna mtu hapo. Eh? Unaona vile babake hata yuko, alipiga mbio akaenda. Ndio utajikuta siku moja hata huko. Ndivyo. You know, like father like son. Unaona babake yuko hapa? Afadhali mimi niko hapa na kutetea.
Si baba anakuwa Wanja, si unaolewa na Jack. Shughuli za baba na mama ya Jack ziko wapi?
Mimi shughuliki nazo.
Zinakujia wapi kwa Wanja?
Mbona sisi shughuli yetu iko hapo?
Si mimi ni mtoto wenu.
Kama wazazi, upande ile ingine je? Nilisema watu lazima mjuane, tuwajue wale watu na hawa watujue. Mimi ile darubini yangu nimepiga. That side is very funny. That side is very funny.
Lakini kijana ni mzuri.
Wewe utajua, si wewe uliishi naye hapa wiki mbili. Wewe utajua. Mimi nitajuaje?
Sasa hiyo ndio maneno utakuwa ukinitupia kila wakati. Ati niliishi na kijana hapa wiki mbili. Hiyo utakuwa ukinigonga nayo hiyo.
Na kuonga nini? Si mimi nasema tu ukweli.
Na nilikwambia alikuwa amekaa hapa juu ya Wanja. Sasa wewe nikiongea unanigonga na hiyo. Nikiongea unanigonga na hiyo.
Okay.
Mama Wanja, Mama Wanja. Unataka daughter wako achukuliwe na pesa ngapi?
Msema.
Niseme na hiyo ni matusi. Unajua nyinyi watoto hamjuagi matusi. Mzee akiongea matusi wewe. Unajua hiyo ni kunidharau.
Unajua unaweza sema na nakubali.
Wamama hawauzagi ni watoto. Mali inaongelelewangwa na wababa.
Kumbe huyu ni kuuzwa na kumbe huyu ni kuuzwa anauzwa, eh?
Wazee kwa wazee. Wazee kwa wazee. Huyu si mtoto kwani anauzagwa?
Wazee kwa wazee, babake yuko wapi?
Tena mjomba ako hapo.
Mjomba wa Jack ndio naonaga anasimama kama.
Mtoto wangu unataka aende kwa pesa ngapi? Director. Mtoto wangu unataka aende kwa pesa ngapi? Eh?
Hiyo ni swali Mathew anauliza mpaka mtu anashindwa. Ai?
Mimi
Hii ni swali gani?
have set you people free.
Eh? Eh?
Mimi nimewa set free.
Ati ni pesa ngapi? Kai.
Mimi nimewa set free. Fanyeni vile mnavyotaka.
Usitufanye eti utuseti free.
Unajua hiyo kuongea kwako, hata hii familia ikisikia hiyo kuongea kwako itatake advantage,
Familia gani?
Hata
Hakuna familia pale, hakuna familia pale.
ianze kutudharau.
Familia gani?
Ianze kutudharau.
Hakuna familia.
ama dharau mimi.
Familia gani hiyo?
Hiyo ya Jack.
Ati ya nani?
Hiyo mama na baba Jack.
Yakina Jack.
Kuna familia hapo.
Eh?
Hapo kuna familia.
Si kuna mama yake na baba yake na akina mjomba na shangazi, si wako?
Ama
Eh.
Sio ni familia yao.
unataka nikufe na stress.
Unajua hiyo, unajua vile kuko unajua zile madrama ziko hapo. Nimekuuliza baba yuko wapi? Si nimekuuliza?
Dada, nataka nikufe na stress.
Kwani uko na mgeni?
Eh?
Unataka stress niue.
Uko na mgeni?
Eh?
Unataka stress niue.
We, hebu sikia yule mama tena amekuja.
Sasa ndio wacha nikuje.
None of my business.
Hodi, hodi.
Huyo mama unajua alikuja kunimwagilia soda huku.
Hodi, kwema huku.
We hujui huoni siku ile ingine? Hebu waja.
Kwema, habari zenyu?
Waja. Hebu tuende.
Mnakimbia nini?
Hai. Mimi siwezi ongea na wewe kulingana vile ulikuja na hiyo makelele. Ongea na mzee.
Mnakimbia nini?
Ongea na mzee.
Na unataka mtoto wako aishi kwangu na huwezi ongea na mimi.
Ongea na mzee. Mzee ndio mtaongea na yeye.
Sana kwa hivyo mmeenda.
Ah, sisi tumeenda.
Hamjajua ni pesa ngapi?
Wacha ongea na mzee sasa.
Director kati hiyo kitu.
Habari ya mzee?
Director kati hiyo kitu.
Salama mama.
Je, tusikie hapa kuna nini tena? Wa?